A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica. Leo ninawaletea dawa ya kuweza kujitibu kifua ambacho hakiwezi kusikia dawa au kisichosikia dawa. Unakunywa dawa za kifua lakini kila siku dawa hazikuponyeshi au huwezi kupona kifua chako. Leo nakuleteni mti mmoja ambao una maajabu makubwa sana, na mti huu unatibu magonjwa mengi sana katika dunia hii. Lakini leo nitaelezea gonjwa moja tu hilo ambalo la kifua. Utafute au chukua mti ambao unaitwa mkuyu. Mti mkuyu ndo huu unauona hapa, na haya ndiyo matunda yake. Mkuyu huu unaitwa maarufu sana ni mkuyu maji, ambao unaotea katika mito, mabonde na hata sehemu zingine za majumbani. Lakini tunamaanisha ni mti huu mkuyu maji. Mti huu utipochukua mti huu wa mkuyu maji, chukua majani kwa wingi. Ukisha kuchukua majani kwa wingi, yatwange. Ukisha kuyatwanga, tia katika chombo chako ambacho unachoona hiki mimi nitachemshia, ambacho kina uwezo wa kubeba maji yaliokuwa masafi lita 2 ama lita 5. Chemsha majani hayo ndani ya muda ambao wa dakika 15. Ukisha kuchemsha ndani ya dakika 15, yachuje na kichujio kizuri, kwa maana upate juisi yake tu. Alafu chukua malimau mawili, malimau sio ndimu, malimau mawili. Kamulia maji yake katika juisi ya majani haya ambayo tulikuwa tumechemsha, au ya dawa hii ambayo tulikuwa tumechemsha. Ukisha kuchukua malimau ushakamulia, chukua na asali kidogo ambayo unaona hii itakuwa saizi na dawa yangu. Changanya pamoja, itikise hadi ichanganyike, au ikoroge hadi ichanganyike katika mchanganyo huo wa vitu vitatu. Kwa maana majani haya ya mkuyu, malimau mawili na asali kidogo ambayo ilikuwa mbichi. Ukisha kuchanganya vitu hivyo, kunywa kutwa mara tatu, kwa maana kikombe kimoja asubuhi kabla hujala chakula saa 1, kikombe kimoja ni saa 8 ya mchana, kikombe kimoja ni saa 3 ya usiku. Fululiza kunywa dawa hiyo ndani ya siku 5 ama 7. Lakini ndani ya siku 3 au ndani ya siku 2 utaona mabadiliko makubwa ya ugonjwa ambao unakusumbua. Kama nilivyozungumza, inatibu mambo mengi hii dawa, lakini leo nimezungumzia hayo, na huwa napenda sana nizungumzie vitu ambavyo vyenye vitendo, lakini kutokana na muda na wakati tutakuja katika vitendo wakati tunapofanya, ila hivi nilivyoeleza, basi fanya hivyo ambavyo nilivyoeleza. Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa ugonjwa wako wa kifua. Kifua cha aina yoyote kitatibu kwa kutumia dawa hii, au kitatibika kutumia dawa hii. Mimi wengi wananiambia ya kuniambia, lakini Mungu ndiye mwenye kujua, isipokuwa mimi natoa kile ambacho ninachokifahamu na kilichokuwa sahihi. Kitumieni, kitakusaidieni. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.